Tuelekee sasa mkoani Mara ambapo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani Tarime mkoani Mara wameahidi kushirikiana na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike na ndoa za utotoni. Ahadi hiyo wametoa katika tamasha la kupinga ukatili kijinsia lililofanyika wilayani Tarime mkoani Mara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Michael.
Ni tamasha lililowakutanisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani Tarime mkoani Mara na wadau wa kutetea masuala ya haki za watoto, lengo likiwa ni kutoa elimu ya madhara ya ukeketaji kwa mtoto wa kike ili jamii iondokane na vitendo hivyo. Wanafunzi hao wamesema wako tayari kushirikiana na asasi, serikali na wazazi kupiga vita vitendo hivyo.
Tupate hii elimu ya tukipata matamasha haya tutaweza kufanya kama tulivyoagizwa. Wakituambia tupinge kukeketwa, tunawaambia wazazi wetu na wazazi wetu wanapinga kukeketwa. Tunawashauri, tunawaambia madhara na wenyewe watatusii na kutusikiliza na wapinge ukeketaji.
Sheria itusaidie kuhusu ukeketaji, izunguke katika mashule yote ili kuzuia ukeketaji. Tunaomba na wazazi waelimike kuhusu ukeketaji. Sisi watoto wa kike tunahitaji na sisi kusoma, hatuhitaji ndoa za utotoni.
Kutoa elimu kwa shule za msingi pia hutusaidia kupata elimu ya msingi, na tukikumbana na matatizo haya tunaweza tukaenda kwa wenyekiti au vyombo vya sheria. Naomba mashirika pamoja na serikali waendelee kutoa elimu hii hapa katika shule za misingi na sekondari.
Nao wadau wa masuala ya haki za watoto wamesema kupitia matamasha mbalimbali jamii itafikiwa vyema na elimu dhidi ya ukatili wanaofanyiwa watoto.
Ni kitu muhimu. Kwa hiyo tunajaribu kuwajengea uwezo watoto waweze kuwa majasiri, wakielewa sheria za, wakielewa haki zao, na baada ya kuelewa waweze kuzitumia, na hasa wakati ule unapofikia wa ukeketaji na tohara ambazo si salama. Wito wangu kwa jamii ni kwamba ni lazima waelewe watoto, wajue kwamba mtoto wa kike au wa kiume wana haki zao, hawatakiwi kuwalazimisha. Inapofikia wakati wa ukeketaji, mtoto akisema mimi sitaki kukeketwa, basi aachwe, asilazimishwe.
Tumekuwa na tamasha leo ambalo linahusu kutoa elimu juu ya madhara ya mila potofu, ndoa za utotoni pamoja na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Tamasha letu limeunganisha shule kutoka kata tatu ambazo ni kata ya Nyarukoba, kata ya Kemambo na kata ya Matongo letu au katika tamasha letu. Na tumependa pia kutumia michezo kwa sababu tumetambua kwamba watu wengi tukitoa elimu kwa kutumia michezo mbalimbali, nyimbo, maigizo na kadhalika, ile elimu inawafikia na kwa watoto wanaweza wakaishika zaidi na pengine kuweza kuifanyia kazi vizuri zaidi.
Tamasha hilo limewashirikisha wanafunzi 600 kutoka shule 12 za msingi na sekondari, na matarajio ni kuwafikia wanafunzi 1250 mkoani humo. Kutoka Tarime mkoani Mara, Pasco Michael.